الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tukiwa kwenye kitabu cha Bidayatul Hidaya, ikiwa ni darasa ya 34 zote zimerekodiwa alhamdulillah, na tuko kwenye adabu salat, namna gani swala zetu zitalingana ama namna gani swala zetu zitafuata sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tutapata khushu' kwenye swala zetu, ikiwa khushu' ni roho ya swala. Na la kusikitisha, mara nyingi swala zetu hazina khushu'. Unaambia mwili uko hapo, lakini moyo wako na akili zako wewe uko nje kabisa, uko kwenye biashara zako, una hisabu hichi, unakifanya hichi na kile. Lakini alhamdulillah, wanazuoni wanatuwekea njia namna ya kuhakikisha zile nyoyo zetu ziwe kwenye swala. Na moja kwa jambo ambalo linasaidia moyo wako upate khushu' uwe kwenye swala ni kuelewa yale unayosoma. Ukisema alhamdulillah rabbil alamin, maanisha nini? Namshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, arrahman arrahim, wamtukuza Mola subhanahu wa ta'ala, maliki yaumiddin, kwamba Mola aliyomiliki siku ya Kiyama. Siku hiyo yote afikiria, iyyaka na'budu, wewe peke yako ya Mola tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, kwenye matatizo yetu, mambo yetu na kila kitu tutakimbilia ama ukimbilia kwako ya Allah. Ihdina sirata almustaqim, ni dua waomba subhanahu wa ta'ala, ni kama wazungumza na Mola subhanahu wa ta'ala, na yeye kuitikia kusema alhamdulillah rabbil alamin kwa moyo wako, anasema mja wangu kweli amenishukuru. Arrahman arrahim, mja wangu amenitukuza. Maliki yaumiddin, pia ulitukuza ukaelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni yake siku ya Kiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ya Allah tunakuabudu. Ndio anasema hili ndilo liko baina yangu mimi na mja wangu kuniabudu. Hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, kuanzia sasa baada ya kufika hapa mja wangu aombe atakacho nimpe. Ndio naomba ihdina sirata almustaqim, tuongoze na sisi njia ya sawa. Sasa ni neema kubwa kupata kuielewa hata zile juzu ya amma peke yake ile ukapata kuielewa, kuna kwa every language. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa, Qur'ani umeletewa wewe, si yule wala shekhe wala sharifu, umeletewa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuletea Mola subhanahu wa ta'ala ni message namna gani utaishi maisha yako. Ikiwa wewe hata juzu moja huko tayari ya kutaka hata kuielewa, ama wasali sala zote hizo wewe wasali hata uelewe wasema nini, inakuwa ni tabu. Moja kwenye kusaidia khushu' anasema ni kuyaelewa yale maneno unayo yatemka. Sasa anasema yafaa uhudhurishe moyo wako kwenye sala. Wa amma ma ataita bihi ma'a al-ghaflati, sala yako uliyoiswali ilhali akili yako haiko zile rakaa ambazo umesali, ama kama ni swala mzima, akwambia fahuwa ila al-istighfari watafkiri ahwaj, yataka uombe msamaha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Wewe ukawa umepata chance kusimama mbele ya president uzungumze na yeye, kweli utashika simu kuangalia angalia, yeye akusikiza, yuko tayari kukusikiza, ameacha kazi zake zote, ni very busy na mambo yake yote, yuko tayari ya kusikiza wewe. Sasa wewe upo wapiga hesabu zako za duka, wapiga hesabu zako la lunch, nitakula nini leo, nitafanya nini kazini, mbona fulani nandai fulani, wewe hata akili zako hata huku akwambia swala kama hii yafaa mwisho swala uombe msamaha kwa Mola. Wa huwa fahuwa ila al-istighfari wa tafkiri, kufikiria ahwal, fikiria sana, mimi Mola wangu yuko tayari yuanisikiza mimi. Na maana Mola kwambia wewe unapokuwa.
Anayoweza zaidi kuliko mimi. Mbona akili zako zaenda huku na huku? Hapa uyatakayo yote yako hapa. Ana uwezo ni mimi, nilekee mimi. Iyyaka na'budu, wewe niambia, lakini hata hujui. Sasa anasema fa idha hadara qalbuka, moyo wako ukihudhuria kwenye sala, fala tatruki liqama, hakikisha uqimu sala hata kama ni peke yako. Usiende moja kwa moja ukafunga swala, hata kama uko peke yako, hakikisha umeqimu sala, ndio umefanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kunta wahdaka, anasema hata kawa ni peke yako wapata zile thawabu za iqama, tayari wapata thawabu za iqama. Mara nyingi wa wanadamu yaswali wawe kazini ama majumbani na nini, qimu sala, jaribu. Na aqallu aljamaati imamun wa ma'mum, jamaa uchache wa jamaa kupata thawabu zake ni upate imamu na mtu wa kukufuata, mwe wawili tu. Sasa ukiwa waswali nyumbani, si bibi yako waswali kivyake, wewe uswali kivyake. Swala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala iliyoswaliwa na jamaa thawabu zake ni mara 27, mara 27 kuliko hii swala ya swala unaoswali peke yako. Ndio moja anasemekana miaka mingi sana, hata siku moja anasema mimi sikuadhiniwa nje ya msikiti miaka 30. Wacha kukosa jamaa, mimi sikumbuki kuadhiniwa nje ya msikiti. Sala zangu huwa yuko ndani ya msikiti tayari yuajiandaa. Sasa anasema fala tatruki liqama wa in kunta wahdaka, hata ukawa ni peke yako hakikisha umepata ile iqama. Anasema wa in intadharta hudura jama'atin, ikiwa wewe uko kwenye swala ama wataka kuingia kwenye swala na unangojea watu watakuja kukujoin na manini, una watu pengine watakuja ni msikitini, kuna watu kidogo watakuja, ama ni nyumbani, anasema faadhin, hakikisha uadhini. Kama ni nyumbani mko na watu kidogo, mfanya mambo yenu, mshamaliza, mtaka kuswali jamaa, adhini moja asimame adhini, mwingine alafu akimaliza kuadhini akimu swala, utakuwa umepata zile thawabu zile vile vile inavyotakana. Si twende tu Allahu akbar moja kwa moja, kuna mipangilio ile swala imepangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zake. Sema ukishamaliza sasa, anatufundisha namna gani tutaswali swala zetu kulingana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha aqamta, sasa ukishafanya iqama au ushaqimu sala, fanwi biqalbika, tia nia kwenye moyo wako, adaa fardhi dhuhri, kama usali ya dhuhuri, tia nia kwamba mimi naswali swala ya dhuhuri. Nia, inama al-a'malu binniyat, moja kwenye nguzo za sala ni nia. Nguzo ya kwanza kabisa ni nia lillahi ta'ala, kwamba mimi naswali namsalia Mola subhanahu wa ta'ala. Waliyakun dhalika hadiran fi qalbika, na hiyo nia yatakikana iwe umeiweka ndani ya moyo wako inda takbirati al-ihram. Hapa ukishasema Allahu akbar, wewe bado na nia yako kuitia wala unini, mpaka kabla ya hapa takbiratul ihram, Allahu akbar, tayari. Si lazima utemke na wewe usalli, si lazima utia nia kwenye moyo, ukatemka wajikumbusha. Sasa anasema wala ya'zubu dhalika inda wala ya'zubu dhalika, isighibu isikosekane dhalika inda anka qabla alfaraghi min at-takbiri, kabla ya kusema Allahu akbar, isiwe kwamba wewe hiyo nia bado haijapatikana. Ikiwa bado haijapatikana na wewe mpaka ukwenda takbiratul ihram isema ile nia ukuileta sala yako bado. Sasa anasema warfa yadaika, anatufundisha namna ya sunna ya kufanya kwenye movement zako zote za sala. Hivi ndivyo ilivyopokewa Mtume akifanya sallallahu alaihi wasallam. Sema warfa yadaika inda takbiri, inua mikono yako unaposema takbir, unamtukuza Allah. Maana Allahu si kabir, mkubwa. Allahu akbar ni mkubwa kushinda kila chochote, kila chochote. Mwenyezi Mungu ndiye Zaidi akili wewe atakufikiria Allahu Akbar. Mara ngapi wewe kwenye Allahu Akbar wakumbushwa? Ni zile akili zisikimbie, jikumbushe sasa Allahu Akbar, waenda samia Allahu liman, Allahu Akbar. Mola ndiye mkubwa zaidi kuliko mambo yote unayofikiria, akili zako zote, kila kitu chako cha Allahu Akbar. Umesimama mbele za Mola pale, wajikumbusha saa zote Allahu Akbar, mimi nimesimama mbele za Mola wangu, ndiye mkubwa kushinda kitu chochote ninachokifikiria, hakuna priority nyingine. Allahu Akbar. Sasa anasema warfa yadayka, inua inda takbiri baada irsalihima, baada ya kwamba kuyawachilia, usema Allahu Akbar. Sasa wachilia, asema awalan, alafu ila mankibaika, yalete kwenye mabega yako unavyotakana. Wa huma mabsutatani, yako mawazi, huwezi kusema hivi yameyafunga. Wa asabi'uhuma manshura, na vidole sishikanishe hivi, ziwache vidole zako zifungue. Wala tatakallaf dammahuma, usijilazimishe kufunga kuzishikanisha. Wala tafrijahuma, wala kuzifungua hivi, wajilazimisha, fanya tu natural yani. Anasema warfa bihaythu yuhadhi ibhamuka shahmata udhunika, asema inua mikono yako yawe yanalekea hizi vidole zako vikubwa karibu na hizi vinyama za mashikio hapa za chini kwenye mabega. Allah, si lazimishe hata ukifanya hivi. Allahu akbar, anasema asabi'aka aali udhunaika wa tuhadhi bikaffayka, hapa mankibaika unaziweka, ndio anasema Allah. Na kabla hujapeleka ndio unasema Allahu akbar. Maliza hapo, maliza hapo, si Allahu akbar. Anasema fa idha istaqarrata fi maqarrihima, zikitulia kwenye matulio yake hapa zikawa, fakabbir, umeleta umeziweka hapa, sema Allahu akbar. Sasa yapeleke. Wengi husema Allahu akbar, baina Allahu akbar. Weka sema Allahu akbar ndio uyapeleke. Sasa anasema fakabbir, sema Allahu akbar, thumma arsalhuma birifqin, yapeleke polepole kwenye chesti yako. Wala tadfa yadayka inda arraf'i wal irsali, usisukume, si Allah ukapeleka kwa nguvu kwa haraka, pole pole. Anasema ila quddamin daf'an wala ila khalfin, mbele wala nyuma, ukayatupa mikono wala na nini. Wala tanfudhuma yaminan wala shimala, usiyapeleke hivi wala usiyapeleke hivi, mikono yako haizi hivi, tanga zako zimeelekea kibla. Allahu akbar. Fa idha arsaltahuma, ukisha yawachilia kuteremsha, fastanif raf'ahuma ila sadrika, yalete hapa kwenye kifua chako. Anasema wa akrimil yamina, ukirimu sunna ni ukirimu mkono wa kulia uweke juu wa kushoto. Si kwamba sala yako itabatilika ukafanya hivi, la. Sunna ni mkono wako Allahu akbar uweke kwenye mkono wa kushoto, ala shimali, wanshur asabi'a al-yamini. Sasa mkono wako huyu wa kushoto uache wazi hivi, fi tulin, kwa urefu, dhira'ika al-yusra hapa, waqbid, hapa ndio utashika hapa, hichi alku' kinachoitwa hapa, utashika utawachilia hivi mkono wako. Sunna waqbid biha ala ku'ihima, hapa hizi utashika vidole zako utaziweka. Waqul, baada kusema Allahu akbar, baada takbiri Allahu akbar kabira, tukuze Mola wako, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, tukuza Mola wako, wamshukuru Mola wako, wasema Mwenyezi Mungu ndio alitahirika, mtakatifu ni Allah subhanahu wa ta'ala, bukratan asubuhi wa asila, mchana na usiku ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka.
Alafu anasema thumma qra, kimaliza soma wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, nimeelekeza uso wangu kwa Mola wangu alladhi fatara as-samawati wal ard, Mola aliyoumba mbingu zote saba na ardhi zote saba. Hanifan, kupondokea kabisa, nimefuata, nimeacha njia zote za batil, nimepondokea kwenye njia ya sawa. Musliman, ilhali nimesalimu amri zangu, Muislamu. Wama ana minal mushrikin, sikuwa mwenye kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna salati, haya mambo manne lazima uyakubali na uyaseme. Inna salati, hakika sala yangu hii, ikhlas yatakana, wa nusuki, ibada yangu, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lahu, ni yeye ataamua mimi uhai wangu nitaishi miaka mingapi, kufa kwangu ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ataamua nitakufa lini. La sharika lahu, bidhalika umirtu, hivyo ndivyo nilivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na mimi ni minal muslimin, kwenye Waislamu. Sasa thumma qul, baada ya hapo sasa ujilinde, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala akulinde na shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapo saa zote kuna shetani ambaye huwa amejiandaa, yuko tayari akuharibie sala. Moja hukusumbua kwenye udhu, moja hukungojea kwenye sala. Sasa muombe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akulinde na shetani. Baada ya kumaliza wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda ewe Mola, nilinde mimi na shetani arrajim aliyofukuzwa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo anasema thumma qra'i al-Fatihata, sawa ni kwamba usome Fatiha bitashdidatiha, shiddi zake zote. Alhamdulillah, useme alhamdulillah lillahi rabbi, kama baina shiddi lazima zitoe shiddi zote. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman, ra ina shiddi lazima uzitoe. Anasema wajitahid, na ni muhimu, lugha la Kiarabu ni very sensitive. Ukabadilisha dha na dha, tayari umebadilisha maana. Ukabadilisha tu kasra na fatha, umebadilisha maana. Kidogo tu ukavuta, umebadilisha maana. Sasa anasema jitahidi sana fil farqi baina ad-dadi wadh-dha, pale unaposema wala dhallin usije ukasema wala dhallin. Wa qul amin, sema baada wala dhallin, sema amin. Wala tasiluhu biqawlika wala dhallin, ile usishikanishe wala dhallin amin. Chukua gap kidogo, wala dhallin. Na mzuri ni mgoje imamu aseme amin mwanzo, alafu wewe ndio ufuate useme amin. Baada ya hapo sunna anasema wajhar bil qiraati fi subhi. Kwenye sala kuna sala ambazo qiraa hufanywa jahri, kwenye salatu subhi, salatu al-maghribi, salatu al-isha. Kisomo hufanywa baada ya Fatiha, ama Fatiha yenyewe na sura husomwa kwa sauti, aljahr. A'ni fi rak'atayn al-ula, Sheikh anasema namaanisha kwenye rakaa mbili za kwanza, kwenye rakaa mbili za kwanza Qur'ani unasoma, illa an takuna ma'muman, ikiwa wewe wamfuata imamu, wewe sunna baada ya kusoma suratul Fatiha ni kunyamaza, usikize kile kisomo na uzingatie. Wajhar bitamini, lakini useme amin kwa kelele. Wewe hata kama ni maamum sema amin, lakini sunna ni wewe ukishamaliza kusoma Fatiha yako unyamaze, usikize Anasema waqra fi subhi ba'da al-fatihati min as-suwari tiwal al-mufassali. Baada salatu subhi, baada salatu subhi, baada kusoma suratul Fatiha, anasema soma sura mrefu, sura yenye vikomo virefu, maana sura mrefu. Sura asubuhi soma qul wallahu, kaenda haraka haraka pale, akili zimetulia, umelala pale, ndipo wakati wa kuzingatia ile Qur'ani. Anasema soma sura mrefu, ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fil maghribi min qisarihi, salatu al-maghrib zipunguze, some zile za chini chini. Wa fi dhuhri wal asri wal ishai min awsatihi, salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-ishai, soma sura zile za katikati. Anasema nahwa was-samai dhati al-buruj, kuanzia hapo kushuka chini kwenye salatu dhuhri, salatu al-asri na isha. Wama qarabaha, ama zivi sura zilikuwa ziko karibu ama simila kama hizo. Wa fi subhi fi safari, kwenye safari swala ya asubuhi, Sheikh anasema uzuri, soma qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa yako kwanza some mrefu. Wewe kwenye safari sala zako umepunguziwa, umefanyiwa nusu. Salatu dhuhuri tasali mbili, salatu al-asri mbili, salatu al-isha mbili. Sasa umepunguziwa, na kisomo pia ni mzuri, upunguze, usije ukawa na hamu mambo mengi kwenye akili zako. Anasema sura ya pili, qul huwallahu ahad. Kwenye rakaa ya kwanza kwenye safari soma qul ya al-kafirun, rakaa ya pili unasoma qul huwallahu ahad. La muhimu, wala tasil akhir surati bitakbirati rukui. Tunakosa mara nyingi. Anasema usishikanishe ile baada ya mwisho sura hapo hapo ukasema Allahu akbar. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyamaza kidogo, ndio Allahu akbar, uende rukuu. Anasema kadri ya subhanallah, iwe kuna space ya subhanallah. Umemaliza sura, iwe kuna space ya subhanallah, ndio useme Allahu akbar. Wa kun fi jami'i qiyamika mutriqan, uwe kwenye usimamo wako wote, kwenye sala yako yote uliposimama, mutriqan, uwe ni mwenye kuinamisha kichwa chako. Usiangalie left wala right wala usiangalie juu, kichwa chako angalia qasiran, kufunga, maana concentration yako nadharaka ala musallaka, pale mahali pa kusujudu ndio hapo wafaa uangalie. Sunna ni wewe uangalie pale chini, usiangalie left, usiangalie right, usiangalie juu, angalia pale chini. Fadhalika ajma'u lihammika, mambo yako yote, concentration na hamu yako yote iwe niko hapa mimi namsujudia Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Wa ajdaru lihuduri qalbika, na hapo huwa ni zaidi ustahiki zaidi kuhudhurisha moyo wako. Hapo ndipo kwenye sujudi, ndipo unafikiria, hapo ndio fikra zako zote unazipeleka hapo. Wa iyyaka, anasema na kutahadharisha sana, an taltafita yaminan wa shimalan fi salatika, uangalie kushoto kulia, uangalie kushoto kwenye sala yako, hakikisha. Thumma kabbir, ushamaliza kusoma sura, asema kabbir, sunna na namna ya kufanya. Kabbir lirruku'i, kwenda rukuu. Warfa yadaika kama sabaqa, inua mikono yako kama ilivyotangulia. Wa mudda takbira ila al-intihai ila rukuu. Sunna ni Allahu akbar mpaka ufike kwenye rukuu mwisho, si Allahu akbar alafu ndio waende uivute Allahu akbar mpaka urukuu pale, ndipo hapo uivute. Nasema hiyo rukuu, takbira ya rukuu. Thumma da rahataika, vitanga zako za mikono, ala rukbataika, juu ya magoti yako. Wa asabi'uka manshuratan, Ziwe hivi upate support, usiziweke juu ya magoti yako hivi, uzifungue hivi ikupe sapoti. Anasema wansab rukbataika, wansab rukbataika, alafu simika magoti yako unaposujudu rukuu, usibend wewe mwenyewe ukajibend kama waanguka, miguu yako yawe imesimama straight vizuri. Rukbataika wa mudda dhahraka, na mgongo wako uwe umenyorosha, usisimame hivi wala usisimame sana hivi ukaanguka. Simama ikiwekwa chombo juu ya mgongo wako ama maji yasimwagike, uwe uko straight kabisa. Wa unuquka wa ra'saka mustawiyan, kichwa chako kiko sawa, kisiende chini wala kisiinuke juu kwenye rukuu. Uwe umeinama hivi, kichwa kisiwe juu wala chini, kiwe sawa sawa na mgongo wako. Kasafihati alwahidati, asema kama ubawa moja. Wajafi mirfaqaika an jambaika, uhakikishe mikono yako haya unapoweka usishikanishe hivi. Mwanamke ndio anafaa kufanya hivyo, wewe ujipe support, panua haya mikono yako uyapanue. Walmar'atu la taf'alu dhalika, mwanamke lakini asipanue mikono yake hivi, anajishikanisha vizuri. Wa qul, hapo ndio useme subhana rabbiyal azim, utakatifu na Mwenyezi Mungu. Rabbiyal azim, al-azim ni yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kubwa. Thalatha marati, mara tatu unasema subhana rabbiyal azim. Wa in kunta munfaridan wa aradta ziyadata, uko kwenye rukuu, uko peke yako, wasali peke yako, faqul sab'a marati, sema mara saba, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana, wamtukuza Mola, sema mara saba. Asema au 10 marati, sala ni peke yako, lakini wewe kama ni wewe imamu utapata madhambi kuwabebea hao wote, kumpeleka, kuwapeleka, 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 wasoma subhana rabbiyal azim kwenye rukuu mara 10. Kuna wengine watu wazima hawezi kusimama, kuna wengine wana haraka, kuna wengine mikojo hawezi kuzuia na nini. Wewe imamu zile zile mara, usiongeze hata mara moja. Lakini kama mtu yajisalia peke yake, hata kama ni sala ya faradhi, ile siku kwenye rukuu anasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, hata mara 10. Wamtukuza Mola subhanahu wa ta'ala, na sala ni lengo kumtukuza Mola. Fa innahu hasan, Sheikh anasema ni sawa, ni mzuri kufanya hivyo. Baada ya kwenda hivyo, anasema thumma rfa' hatta ta'tadila qa'iman, ondoka hapo kwenye rukuu mpaka uitidal, usimame ulingane moja kwa moja, usiende wengi uende hivi rukuu, samia Allahu liman hamida, hataja simama vizuri. Moja ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akaingia kwenye sala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi akaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza akamwambia nenda karegelee sala, wewe hujasali bado. Akaenda akaregea akaswali tena, akamwambia bado hujasali, sala yako haijatakabaliwa wewe, nenda akaregea tena. Mpaka mara akamwambia Rasulullah, hivyo tu ninavyojua mimi, nieleze kuna nini. Alipokuwa akienda tu rukuu, yondoka, kuna tumanina, kuna nini, yoenda haraka haraka. Nani anambia tulia, ukienda kwenye rukuu tulia, ukisimama simama sawa sawa, tulia, ukienda sujud tulia pale, iwe kuna tumanina. Anasema warfa yadaika qailan, inua mikono yako kusema samia Allahu liman hamida, Mola subhanahu wa ta'ala amemsikia mwenye kumhimidi, mwenye kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala alimsikia. Na mzuri kusoma dua kama hii baada ya samia Allahu liman hamida. Asema fa idha stawaita, ukiwa uko sawa sawa, qul faqul rabbana lakal hamd, ewe Mola wangu, lakal hamd, shukrani zote ni zako. Shukrana kushukuru manake mil'a as-samawati wa mil'a al-ard, na kushukuru kadri ya kujaza mbingu zote na ardhi zote, wa mil'a ma shita min shay, na kitu chochote unachokitaka kijaze shukrani zangu kwako ya Allah. Hii dua mzuri sana na maanake mtukuze Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa in kunta munfaridan, ikiwa wasali peke yako, fi subhi, kwenye sala ya subuhi, faqra alqunuta, soma kunuti. Wengi hatuelewi. Kwa hiyo madhhabu yetu ya Imam Shafi'i Ambao majority watu tunafuata, ukiwacha kunuti wewe lazima uende, ni sunna uende sajda sahwi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akifanya kunuti Waislamu wakipatikana na shida yoyote, alikuwa mara moja akienda na kunuti mwezi mzima, sala zote, asubuhi ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, sala zote akienda na kunuti, kwa sababu amejua Waislamu wana shida mahali fulani. Leo Waislamu wamekuwa wengi dunia mzima, usiku waweza kulala wewe, kuna wengine wana shida. Kuna ndugu zetu wengine wa China wamefunga milioni mzima, wamefungwa mahali kama mbuzi, wanaumizwa, wanapigwa, wanafanywa, wana nini, Waislamu wengine hapa na pale na kila kitu. Na kuna haya maradhi yaliyoenea, mtu atakwambia haya ni bid'a na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya akiwaombea, Mtume alikwenda akifanya. Kwa madhhabu yetu tunafuata Imamu Shafi'i anakuambia ni sunna, wewe ukiwacha unakwenda kwenye sajda sahwi. Unafanya nini hiyo kunuti? Anasema fi rak'ati thaniya. Sasa maradhi yakienea, akiwa ameingia maradhi kama haya ambayo yamefika kila mahali na nini, yafaa kila msikiti yaombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani iliyopita tunajua vile watu walikuwa wakifuturu, misikiti hakuna tarawih, watu wamezoea tahajjud, wame nini. Misikiti zipi ninavyozungumza, kuna miji mingapi sasa hivi kuna msikiti tayari bado wamefungwa maradhi. Kuna watu kila siku wanakufa. Yafaa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea hizi balaa na maradhi haya. Anasema thumma sujud, baada kwenye rukuu hiyo ukishamaliza umesoma qunut fi i'tidali, uliposimama ani rukui, thumma sujud, alafu msujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala mukabbiran ghaira rafi'in yadayka. Ukimaliza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, nenda tu bila kuinua mikono. Fadaa awalan ala al-ardi rukbatayka, mwanzo weka magoti yako kwenye ardhi. Ukishaenda usiende kuruka kuweka mikono alafu mikono, shuka weka migoti yako, thumma yadaika, alafu weka mikono yako, thumma jabhataka makshufatan, alafu paja lako la uso ilhali liko wazi. Hata mwanamke hawezi kuvaa ninja tu akaswali, afungue mpaka paja lake la uso liwe lina dara chini, na wewe huwezi kufinika mpaka hapa kofia iwe ya dara, hata kama ni kidogo, paja lako la uso. Sasa wa aqilla batnaka an fakhidhaika, anasema inua tumbo lako lisiwe linalemea kwenye mapaja yako. Walmar'atu la taf'alu dhalika, mwanamke lakini opposite anafanya hivyo. Wadaa yadayka ala al-ardi, hapo sasa ukienda weka mikono yako kwenye ardhi. Hadhwa mankibaika, mikono yako unapoweka kwenye sujudi yawe opposite hapa, yawe yanalingana, yanakwenda na mabega yako. Usiweke hapa mikono, usiweke huku karibu, yaende opposite na yaende karibu na mabega yako. Wala tafrush dhira'ika, dhirai zako usizilalishe hivi. Mtume sallallahu alikataa mtu ukiweka unaweka mikono yako hivi, hujilalishi kwenda, sema kama mbwa anavyojiweka mikono yake, msifanye hivyo. Ala al-ardi wa qul subhana rabbiyal a'la thalathan, useme subhana rabbiyal a'la mara tatu au sab'an ama mara saba. In kunta munfaridan, na baada ya hapo thumma rfa, thumma tarfa'u min as-sujudi, alafu umekwenda sujud, inuka mukabbiran, usema Allahu akbar hapo, hatta ta'tadila jalisan, umekwenda sujudi alafu uondoke mpaka uwe sawa sawa, ulingane, ndio uregee. Wengine utafikiri alisema ni sala zao kama za kurabu, pap pap, kichwa kimeinuka kidogo kinaregea pale, kama kurabu anapokula anakula mara moja haraka haraka hivi. Sasa na wewe ukiwa umesujudu uondoke ulingane vizuri hivi, ukasimama ulingane vizuri, alafu uende tena. Wajlis ala rijlika al-yusra, ukalie guu lako la kushoto sunna. Wa ansib, simika qadamaka al-yumna, ni kama kuweka hivi wa kulia. Huyu Huyo wa kushoto unaukalia, huyo wa kulia unaweka hivi kujipa support. Wada yadaka ala fakhidhaika, weka mikono yako, huwezi kushika hivi wala hivi, weka hapa kwenye uweke wala asabi'u manshura kwenye mapaja yako hapa, ilhali vidole zako ziko wazi, usishikanishe hivi ukiwa umeinuka kwenye sujudu. Qul rabbi ighfirli, hapa ndio sala ni dua. Sasa muombe Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, akurehemu, akupe riziki zako za halali, akuongoze, akuunge. Rabbi ighfirli, ewe Mola nisamehe mimi, warhamni, nirehemu na mimi nipate rahma zako, warzuqni, niruzuku na mimi riziki za halali, wahdini, niongoze na mimi njia ya sawa ya Allah, wajburni, niunge ya Allah, waafini, niafu mimi, waafu anni, nisamehe mimi. Hiyo dua mrefu ukapata tu peke yake ukajibiwa kwamba umesamehewa, umerehemewa, utapata riziki zako, umeongozwa na Mwenyezi Mungu njia ya sawa, umefaulu. Thumma sujud sajdatan thaniya, shamaliza kusema rabbi ighfirli, anasema nenda tena sujda ya pili. Thumma ta'tadilu jalisan lilistirahati, alafu ukishamaliza, kabla kusimama kwenye sajda ya pili, keti kidogo. Fi kulli rak'at, kila rak'a, la tashahuda aqibaiha, kila rak'a ambayo haina tahiyatu, ukishakwenda sujud, ukishainuka rabbi ighfirli, unkwenda sujud ya pili, ukirudi keti kidogo ndio usimame, usiende moja kwa moja. Wewe ufanya umekwenda sujud, ushamaliza, mikono wainua kutoka hapo huyo wainuka. Sunna ni uende, ukishakwenda ukamalizika hiyo sajda ya pili, kaa kidogo, jalsatul istiraha, alafu ndio unasimama. Inshallah tutakoma hapa, kumbe wakati tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،